Kariakoo jijini Dar es Salaam, huku wananchi wakitembea kwa miguu mithili ya maandamano kutokana na kufanya na kufungwa kwa barabara ya Uhuru eneo la Kamata kufuatia ujenzi wa barabara mwendokasi unaoendelea hapa jijini Dar es Salaam. Kutoka huko Kisa Mwaipiana ndio alikuwa shuhuda wetu.
Msongamano huo ulianza majira ya asubuhi leo ambapo mabasi ya abiria yaliyokuwa yakiingia mtaa wa Uhuru yalilazimika kushusha abiria eneo la mzunguko wa kituo cha BP, hali iliyosababisha wananchi wengi kutembea kwa miguu kuingia Kariakoo. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wananchi wameomba ujenzi huo ufanyike kwa haraka ili kuondolea adha wananchi ya kutembea umbali mrefu kwa miguu. Aidha, ongezeko la ghafla la watembea kwa miguu walioingia Kariakoo linatishia usalama wao katika kuvuka barabara eneo la mataa kutokana na magari kupitia eneo hilo kwa kasi licha ya kuwepo kwa taa za kuongozea magari.
Kwa hiyo maeneo bwana, au ujenzi wa barabara huu tatizo kweli, sasa hivi karibu mwezi sasa hivi nateseka sana usafiri kwa kweli, hasa leo watu wa Mbagala huko Temeke, Tandika, yuko kero kwetu sana.
Na tunachoomba tu sisi kama wananchi wa kawaida, pale kwenye mataa pale Kamata penye kuvuka, hawa watu wa kikosi cha usalama barabarani wana makini sana, kwa sababu yani pale pana hatari sana, inaweza kusababisha ajali nyingi kweli kweli, yani kwa kipindi hiki yani.
Kufungwa kwa barabara ya Kamata iendayo Kariakoo ambayo imefungwa kwa ajili ya kupisha ujenzi wa barabara ya mwendo kasi kumeleta adha kubwa sana kwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam. Kama unavyoona jinsi wanavyotembea, haya sio maandamano bali ni watu ambao wanatembea umbali mrefu kutoka huko walikotoka kuelekea mjini Kariakoo kutokana na kufungwa kwa barabara hii. Nikiripoti kutoka katika eneo hili, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel 10.
Asante sana.